Baina ya Simba Sports Club na kampuni ambayo iko mbele yetu. Mbele yenu tuko na mkurugenzi wa masoko kutoka kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania M-Bet, ambao ni wadhamini wakuu wa Simba Sports Club, lakini vile vile tuko na CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Leo ni siku ya kihistoria kwa upande wa Simba, lakini vile vile ni siku ya kihistoria kwa upande wa timu yetu ya wanawake ya Simba Queens. Nyote mnakumbuka ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 katika hoteli hii hii ya Johari Rotana tuliingia mkataba na kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania, kampuni ya M-Bet, ya kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Simba kwa kipindi cha miaka 5. Lakini tukaweka wazi kwamba mkataba huu wa M-Bet na Simba utahusu timu ya wanaume pekee, kwa maana senior men's team, ile Simba Sports Club ambayo wengi wetu tunaifahamu. Na tukasema ya kwamba hautakuwa mkataba ule wa kimazoea ambapo atakayedhamini timu ya wanaume basi anapata na bonus kwa timu nyingine, kwa maana ya wanawake na timu za vijana. Simba tuliamini ya kwamba Simba ni kama taasisi, lakini ina bidhaa, ina product ambazo kila product kwa ukubwa wake na kwa hadhi na heshima yake inastahili kuwa na wadhamini wake. M-Bet tuliwauzia Simba Sports Club as a senior team, lakini tukaendelea kutafuta wadhamini wengine kwa ajili ya bidhaa zetu nyingine ambazo ni timu ya vijana pamoja na timu ya wanawake. Tunaamini ya kwamba timu yetu ya wanawake ya Simba Queens ni bidhaa ambayo inajiuza, ni bidhaa ambayo inaweza kusimama yenyewe sokoni na kupata mdhamini wake. Timu ambayo imechukua ubingwa wa nchi mara 4, timu ambayo imeshiriki michuano ya Afrika Mashariki na Kati mara 2 na kuchukua ubingwa mara 1, timu ambayo imekwenda kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa wanawake ikiwa ni timu 8 pekee kutoka Afrika imeweza kushiriki michuano hiyo. Manake ni kwamba hii ni bidhaa ambayo inastahili kusimama yenyewe sokoni na kupata mdhamini wake. Hii leo tunao furaha kubwa ya kuja kuwatangazia mdhamini wa Simba Queens ambaye atasimama kama mdhamini wa Simba Queens pekee. Na udhamini huu ni tofauti na ile ya kwamba fedha itakayopatikana huku basi itapewa na hawa kwa kuwa ni kampuni hiyo hiyo moja ama ni taasisi hiyo hiyo moja. Huu unakuwa ni udhamini independent, unajitegemea baina ya M-Bet pamoja na Simba Queens. Hakuna uhusiano baina ya mkataba huu ambao Simba Queens wameingia na ule ambao tuliingia na timu ya wanaume. Sababu pekee ambayo M-Bet wamelazimika kushawishika na Simba Queens ni kutokana na ubora ambao Simba Queens wanayo. Nchi hii ukizungumzia timu bora ya mpira wa wanawake unaizungumzia Simba Queens. Na M-Bet kama ambavyo nimesema ni kampuni bora ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Kwa hiyo bora kwa bora zimekwenda kuungana na kutengeneza partnership. Sisi kama Simba tuna furaha ya dhati ya kwamba tunamkaribisha tena kundini M-Bet, safari hii akichukua jukumu la kuilea na kuisimamia Simba Queens akiwa kama mdhamini mkuu. Kama timu inachukua ubingwa nchi mara 4, kwa nini ikose udhamini? Kama timu inashiriki mara 2 mfululizo michuano ya Afrika Mashariki na Kati kwa zaidi ya nchi 8, kwa nini ikose udhamini? Kama timu inakuwa katika timu 8 bora Afrika ambazo zinakwenda kushiriki michuano ya Afrika ya wanawake, kwa nini ikose udhamini? Kwa Simba Queens ni bidhaa ambayo inajitegemea na M-Bet ameona thamani ya pesa na ameamua kuwekeza hapo akiamini ya kwamba atapata kile ambacho anakihitaji kutoka Simba Queens. Baada ya kueleza hayo, ikiwa ni dibaji, sasa nimkaribishe CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez aje atueleze kiundani, aje atueleze kinaga ubaga kuhusiana na mkataba huu ambao unakuwa ni mkataba wa kwanza Simba Queens wanasaini kama mdhamini mkuu. Miaka yote Simba Queens imekuwa ikitembelea kivuli Cha Simba Senior Team, lakini safari hii Simba Queens inakwenda kusimama kwa miguu yake. Kazi kubwa imefanyika ya kuisimamisha Simba Queens na hatimaye hivi sasa Simba Queens wanakwenda kula matunda yao wenyewe ambayo wameyapigania kwa zaidi ya miaka 5. Barbara, karibu. Wanahabari na Watanzania kwa jumla wangependa kusikia mafanikio haya ambayo chini yako yamepatikana wa kuiwezesha Simba Queens kupata mdhamini wake binafsi.
Habari za mchana. Simba Sports Club tunajivunia. Tunajivunia kwa sababu tunafanya kazi na partners bora, partners wenye fikra ya mbali. Kama Ahmed alivyosema, mwezi wa 8 tulisign mkataba rasmi na M-Bet kwa ajili ya senior men's team only. Kipindi kile tulikuwa nawaambia M-Bet na kampuni mbalimbali kwamba thamani ya Simba Queens ni kubwa, malengo ya Simba Queens ni makubwa, na nawaahidi kwamba Simba Queens itakuwa wawakilishi wa nchi yetu na sisi tutaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano mbalimbali. Juzi tu tumeona wachezaji 6 wa Simba Queens wako kwenye kikosi cha FIFA World Cup Under 17. Leo alfajiri wachezaji wote kwa ujumla pamoja na walimu wameenda Morocco kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Simba Queens kama Ahmed alivyosema ni bidhaa bora na bidhaa yenyewe it's its own product. Ndio maana tulianza mazungumzo, na uhalisia ni kwamba hatujaanza mazungumzo na M-Bet tu. M-Bet walitokana kuwa kampuni bora kwenye negotiations. Tumevutana hapa na pale, thamani ya Simba Queens inaendelea kupanda, na tuliamua to sign mkataba rasmi leo kwa miaka 5 kwa milioni 200 kwa mwaka. 1 billion in 5 years. Na kila mwaka inaongeza by 10%. Ndo commitment ya M-Bet. M-Bet imeonyesha mfano, M-Bet imeonyesha mwanga, inaonyesha kwamba thamani ya soka la wanawake imeongezeka nchini, na hii ni mfano wa kuiga. Tunawavutia pia makampuni mbalimbali. Kama kampuni kubwa kama M-Bet, number 1 betting company Tanzania, inaweza kuinvest kwenye women's football, means kuna value for money. Hawa invest bure, wanaona kwamba kuna value. Watainvest pia kutusaidia na vifaa na vitu mbalimbali. Kama unavyojua kwa sasa ligi ya wanawake haitangazwi rasmi. Watatusaidia pia kuinvest kwenye vifaa na vitu mbalimbali ili Simba Queens na bidhaa ya women's football itaendelea kuuzwa kila mwaka. Mechi zote za Simba Queens ambazo hazioneshwi kwenye mitandao zitaoneshwa kwenye Simba app kwa fursa na uwezo wa M-Bet, kwa investment ya M-Bet. Tukianza mechi yetu ya kwanza kule Morocco Jumamosi, utaona wasichana wetu wanavaa jezi ya M-Bet. Tunajivunia 1 billion shillings for women's football haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea East Africa. Labda waandishi ungeni correct kama nimekosea. Kama sio, tunajivunia kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya kampuni wanaona thamani ya maendeleo ya soka la wanawake. Inachukua muda, hata ukiangalia duniani, hata ukiangalia kwenye CAF, idadi ya sponsors kwenye women's football na idadi ya sponsors kwenye men ni tofauti kabisa. Na sisi tunashukuru M-Bet kutupokea, tunashukuru M-Bet kufika kwenye ile target yetu ambayo tuliomba tangu mwanzo. Mahitaji yetu yote kwa ujumla, hii sponsorship kama ile mkataba nyingine, kuna principal amount ya 200 kwa mwaka, but pia kuna bonuses ambao Simba Queens lazima ifike target. Lazima uingie group stage, lazima uingie wapi, lazima ushinde CECAFA. Kuna targets. Sio tu wanatusaidia tu na mzunguko wa mahitaji kila mwezi, but kuna targets ili team iwe na motisha kufanya vizuri kule mbele.
Kikubwa tunawashukuru M-Bet kuwekeza sio tu kwa Simba Queens but kwenye maendeleo ya soka la wanawake nchini. Tunawashukuru sana na ningependa nimpe fursa bwana yetu Allen Mushi kutoa ufafanuzi why Simba Queens, why soka la wanawake na why hii ni jambo la kihistoria. Asante sana Allen, karibu.
Thank you. Asante. Well, kwa kuanza tu niseme kama M-Bet ni faraja kubwa sana ambayo tumeipata kuweza kufanya uwekezaji mwingine tena katika michezo hapa Tanzania. Wasifu ambao ameutoa Ahmed kuhusiana na Simba Queens ni numbers ambazo zipo wazi, ambazo kwa mtu yoyote ambaye yupo tayari kufanya investment kwenye football hasa ya wanawake hawezi kuacha kufanya investment kwenye timu ambayo imeweza kufikia mafanikio ambayo Simba Queens imefika mpaka sasa hivi. So kwetu sisi pia imekuwa ni nafasi ya kuweza kukuza michezo hasa mchezo wa football kwa wanawake. Tunataka kuwe kuna uwiano mzuri kati ya michezo kwa wanaume na michezo pia kwa wanawake. Hizi ni fursa ambazo wanawake pia wanatakiwa wapewe, na sisi kama M-Bet tunafungua milango kwa makampuni mengine yote Tanzania na hata nje ya Tanzania ambayo yana entities hapa Tanzania kuweza kusupport michezo. Sisi kama M-Bet tumeanza kusupport timu ya wanawake. Hakuna kampuni yoyote ambayo imesha kufanya udhamini wa kiasi hichi. Sisi M-Bet tumethubutu kusema kwamba tumeiangalia Simba Queens na ina deserve kuwa na udhamini ulioshiba, udhamini ambao utafanya wasichana wetu ambao wanacheza michezo ama iwe football wakiwa mashuleni waone kabisa kwamba football it can pay them. Isiwe tu kwamba inabaki kwenye men's team, hapana, hiyo hata wao wenyewe wanawake wabaki waseme kwamba si tuko hapa shuleni, tuko primary, tuko sekondari na tuna kipaji cha kucheza mpira, na sasa hivi kama kampuni kubwa kama M-Bet inaweza ika invest this kind of amount of money, bilioni 1 na zaidi sio kitu kidogo, hasa kwenye upande wa wanawake. Kama sisi tumefungua milango hiyo, hivyo basi kampuni zingine zote ambazo zipo nje ambazo sio za betting, kwa sababu kwenye upande wa betting tumeshafunga milango hiyo, tuiweke wazi. Miaka 5 ni mingi hiyo, kwenye betting tumeshafunga milango. Kuna product nyingi sana ambazo zinaweza zika invest kwenye football scene ya wanawake. Na kingine ambacho ningependa pia kuambia Watanzania, football sasa ya wanawake, hata ukiangalia kwenye especially Simba Queens, their social media pages zina engagement kubwa sana, kubwa sana. Na hii pia kwa wewe ambaye una bidhaa yako ni sehemu sahihi ya kuplace bidhaa yako, kwa sababu utapata direct engagement ambayo kuliko kumtumia mtu mmoja mmoja. Kama una bidhaa let's say za sasa, sio hapa tunafanya marketing sasa kama kuna bidhaa zozote ambazo ni za zinazohusiana na wanawake, I believe Simba Queens is the best platform ya kuweza kuinvest hapo. Sisi kama M-Bet tunataka pia kutap in kwenye bidhaa za wanawake ama kwenye jamii ya wanawake ya kuweza kufanya waweze kubet, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wanaobet wengi sana ni wanaume, lakini wanawake pia wana chance ya kuweza kubet, na hii ndio nafasi kubwa ambayo tumeingia na Simba Queens ili tuweze kutap huko. Lakini pia ni washauri pia vyombo vingine vya habari, hasa wale ambao wanarusha matangazo ya mipira, habari za mipira, wajaribu pia kufocus ama kubalance stories za mpira unaohusiana na wanawake na mpira unaohusiana na wanaume. Isiwe kila siku tu ni wanaume wanaume wanaume. Hapana, tuangalie pia na huku tuweze kuipa push, kwa sababu mwisho wa siku kama hivi juzi tu timu yetu ya taifa under 17 waliweza kufika robo finali na nchi yenyewe ikataharuki, kila mtu anasema jamani, tuangalie tu support. Je, what if hii support ingekuwa imeanza tangia wakati wako ground level? Ina maana kwamba kama waliweza kufika quarter finals, these girls can get to finals. Wanaweza siku moja akatuletea kombe la dunia hapa. Hatujawahi kuliona hilo kombe, au sio ndugu zangu? Hatujawahi kuona. Wanaume wamejaribu, tumewapa push sana, lakini sasa let's try to give the ladies a push kuweza kufikia malengo. Na M-Bet imeanza, tumefungua milango. Naomba na makampuni mengine pia Come join hands, let's support women katika kuhakikisha kwamba ndoto zao za kimichezo zinatimia. Asanteni.
Asante sana. Asante. Malengo kama taasisi una set. Kuna malengo ya kimpira na kuna malengo nje ya mpira. Tuanze na malengo ya Simba Queens nje ya mpira. Hawa wasichana hawapati platform kuonekana duniani. Hawa wasichana hawapati soko kubwa kama soko la wanaume. Na principal reason ni kwa sababu hawaonekani. Leo ukiingia kwenye Google, ukitype Augustine Okra, una clip kama 100 wanavyocheza mechi fulani, training. But leo nikitype Opa Clement, idadi ya clip ni chache. Na tatizo ni kwamba mechi za wanawake hazioneshwi live au hamna coverage ya kutosha. So one of our goals msimu huu ulikuwa kwamba Simba Queens na mechi zote za Simba Queens lazima zioneshwe. Kama hamna broadcaster, sisi tutachukua initiative kama taasisi kuonesha mechi zote live kupitia Simba app. Na leo M-Bet wametuwezesha, wamesema kwamba wataungana na Simba Queens, watahakikisha kwamba kupitia Simba app mechi zote za Simba Queens zitakuwa live. So one of our goals nje ya mpira itatimizwa. Na kupitia live na video clips za hao wachezaji ndio wanaanza kupata soko. Leo kule nyuma uliona Chama aliuzwa, Luis Miquissone aliuzwa. Msimu uliopita kulikuwa na timu mbalimbali wanamtafuta Pape, wanamtafuta nani, Banda na kadhalika. But msimu huu nategemea kuona kwamba mvuto na mwamko kwa ajili ya wanawake ni kubwa, kwa sababu nao clip zao zitakuwa live kwenye Champions League yenyewe, kwenye DStv tutakuwa naangalia.
Nina swali, nitaangalia kama atalijibu CEO ama atalijibu Ale. Tumezoea kusikia bonus kwa timu ya wanaume inafika kwenye kila hatua ya mashindano wanashiriki. Simba Queens inawakilisha East Africa kwenye klabu bingwa barani Afrika makundi mawili. Sijasikia umeniweka sawa kama umezungumzia kuhusu bonus kwa kila hatua ambayo timu itafika kama sehemu ya morali. Nimesikia nahodha jana anazungumza namna ambavyo wamejiandaa viongozi na mdhamini. Hii ni surprise kwa Watanzania, hatujawahi kusikia udhamini huu wa pamoja timu za wanawake. Unawaambia nini hasa huko walipo wakiona taarifa ya uongozi na wadhamini wao katika mashindano haya ambao wanawakilisha East Africa, sio tu Tanzania?
Ndio. So kwenye swala la bonus, kwanza hata nje ya mfumo huu tukiangalia tu mashindano ya CECAFA kwa Simba Queens ilikuwa kabla ya M-Bet. Taasisi tuliamua kutoa bonus ya milioni 100 kwa wasichana kufika stage ya kuwa mabingwa wa CECAFA na kuenda mbele kwenye mashindano mengine kupata ubingwa wa ndani. M-Bet wanatoa bonus mbalimbali. So ni wajibu wao kama wanataka kutangaza hapa wanatoa shingapi kwa kila hatua. But bonus zipo, increment zipo, ili kila tournament, kila kombe kuna financial incentive kwa mchezaji. Unajua kwamba leo kitetea ubingwa tena tapata hivi. Upande wa M-Bet na taasisi on top ita top up. Sio tu kwamba nawabebesha mzigo M-Bet. Na sisi pia kama Simba tutaongeza. So M-Bet, kama unataka kutoa ufafanuzi, karibu.
Mimi nahisi ameizungumzia vizuri sana kwa sababu ilikuwa ni moja ya majadiliano kwamba okay, tunatoa bonus lakini nyie mmekuwa mkiendelea kutoa bonus hata kabla sisi hatujaingia. Je, mtaacha au itakuwaje? Lakini Simba akasema hapana, bonus ambazo wao walikuwa wanazitoa zitaendelea kutolewa na sisi pia tutatoa bonus. Kwa hiyo hiyo ndo commitment ambayo inakuwa ni win-win situation. Hawa kama alivyosema, sio kwamba wanatuegemea sisi zaidi kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda. Wao walikuwa na part ambao walikuwa wanacheza, kwa na sisi tunapokuja ni kuongeza nguvu kwa pamoja kuweza kuwasaidia wanawake hao na kuweza wao wenyewe pia wao wanajipa push zaidi ya kufikia malengo makubwa zaidi. Kwa hiyo Simba wao wenyewe pia they're still in it katika kutoa bonuses na sisi pia tunatoa bonuses. Kwa hiyo zikiunganishwa hivi hakika ni nyingi hata kuliko timu wanaume wanazopata.
La mwisho
Katikati hapa.
Okay.
Ahmed, I mean, Allen hujasimama katikati.
I been the Ahmed here.
Ahmed, karibu.
Zimetimia? Ona
Eh?
Au tuongeze lingine?
Tuongeze.
Eh?
Balaa.
Hii ni jambo la kihistoria jamani.
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa. Haijawahi kutokea timu ya wanawake ikadhaminiwa kwa kiasi hichi cha pesa. Kwa hiyo tunafungua fursa jamani kwa wengine wote ambao kampuni zingine tuunge mkono. Situachie sisi wenyewe bwana.
Na tungemkaribisha Country Director wa M-Bet Mr. Fernando Perez pia aje niaba ya uongozi wa M-Bet.
Come here also. You are part of the team.
You happy?
We are all happy, no?
Great.
Sasa tutaonesha jezi ambao Simba Queens watakuwa wanavaa kuanzia mechi ya kwanza kwenye mashindano ya kimataifa kule Morocco.
Asante. Mimi naipenda hii. This is my favorite. This is my favorite.
Sisi tunaelewa kwa nini.
Eh? Yes, this is my favorite.
No comment.
Kama ambavyo mnajua mechi zetu za mwanzo tulicheza hapa kifuani pakiwa empty, kwa maana bila mdhamini, lakini kuanzia mechi yetu ya tarehe 30 dhidi ya AS FAR FC kule Morocco, Simba Queens watacheza wakiwa na logo ya M-Bet katika vifua vyao.
Nice.
Ingekuwa noma sana kama nchi yenye makampuni mengi timu inakwenda kushiriki CAF Champions League alafu ikiwa haina mdhamini. Lakini M-Bet wametoa kimasomaso Simba, lakini wametoa kimasomaso kama nchi.
Yep.
Watu wangejiuliza kama huu ndo bingwa wa nchi na ndo bingwa wa kanda, amekujaje bila mdhamini huko? Asante sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana Alan.
Thank you very much.
Asante.
Mr. Ahmed, pleasure.
Tunashukuru.
Tuwatakie siku njema.
Asante.
Nyie vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!